Hii ni sehemu ya pili ya simulizi inaitwa Mifupa 206, ukiwa ni msimu wa pili. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya kwanza pale ambapo tulikuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo wakati tukiwa hatujui kabisa Corporal Tagris kwa sasa alikuwa wapi, na mara baada ya kumaliza Pierre Kwizera nyumbani kwake Upanga, Dar es Salaam, sasa zamu itakuwa ni ya nani kuuawa. Huku upande wa pili sasa tunaona mpelelezi wetu wa kujitegemea, yeye kazi ambayo alikuwa amepewa na mzee James Risasi ya kumtafuta Gabi Masebo inamfikisha sasa kwa watu wabaya. Na mara ya mwisho tulimuona Bwana Charles Siga alikuwa ameingizwa katika chumba, na huku alikuwa anaambiwa kwamba sasa alikuwa amejileta yeye mwenyewe. Ni wazi kabisa kwamba wale watu walikuwa wanamjua kabisa na walikuwa wanafuatilia nyendo zake, na alikuwa anaambiwa kwamba habari yake sasa inaishia humo. Lakini ni kama vile yeye hakuwa na hofu yoyote ile, na alikuwa anajiamini sana. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamfanya ajiamini kama vile Bwana Steven Masika maarufu kama Charles Siga? Hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu ya Mifupa 206 msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Na mbona hujaniambia kwamba mtandao wenu unahusika na vitu gani? Funga mdomo wako mshenzi kabisa wewe. Oga alikuwa anafoka vile. Hata hivyo nilimpuuza tu na kuendelea na maswali yangu ya kumuuliza. Mtandao wenu unajumuisha pia viongozi wa serikali? Muda wa maswali umekwisha. Oga alizungumza vile huku alikuwa anasogeza kochi nyuma na kusimama, na nilipomchunguza vizuri nikamwona alikuwa ameshika bastora iliyokuwa na kiwambo cha kuzuia sauti mkononi. Mbona hutaki kunijibu maswali yangu ambayo nakuuliza Oga? Kwani mtandao wenu unashughulika na vitu gani? Na kiongozi wenu pia ni nani? Nilikuwa nazidi kumuuliza pale maswali Oga, lakini hakunijibu, na badala yake haraka nikamwona alikuwa anaelekeza bastora yake kwangu. Risasi mbili ambazo alikuwa amefyatua, moja ilichana lile kochi ambalo nilikuwa nimekalia, na huku mimi nilikuwa narukia pembeni, lakini risasi ya pili ilikwenda kuchimba sakafuni. Hapo sasa nikajua kwamba kweli Oga alikuwa amedhamiria kuniua. Oga aliendelea tu kufyatua risasi ovyo mle ndani akinilenga, lakini nilikuwa mwepesi wa kujirusha upande huu na ule. Hapo sasa risasi moja ikanipunyua begani. Hatari ikaanza kunikaribia kwa sababu kila ambapo nilikuwa najaribu kumkaribia Oga alikuwa ananikwepa na kisha kurejea nyuma. Nilipoona hatari inazidi kunikaribia zaidi, nikainua kitanda cha mle ndani ili kusudi kujikinga na mashambulizi ya risasi. Niliendelea tu kukitumia kile kitanda kuzikwepa zile risasi, na nilipopata upenyo mzuri nikajirusha upande wa pili sehemu ambapo alikuwa amesimama yeye, na kufumba na kufumbua nikawa nimefanikiwa kumfikia Oga na kumtundika kabari matata isiyoweza kumpatia nafasi ya kufurukuta. Mshike mshike ule ukapelekea sasa wote tujimwage juu ya ile meza ya kioo iliyokuwepo mle ndani. Ile meza ilivunjika kabisa vipande vipande na vioo vyake kutuchana. Hata hivyo kabali yangu matata haikutoka kabisa kwenye shingo yake Oga. Tukiwa pale chini tuliendelea tu kugaragazana. Oga alikuwa anaipigania kuichomoa ile kabari yangu matata ambayo nilikuwa nimemtundika shingoni, na huku alikuwa anatafuta muhimili mzuri wa kunishindilia risasi, na mimi nikawa najitahidi kwa kila hali kuhakikisha kwamba hapati nafasi ya kufurukuta. Kile kitanda kilikuwa kimeangukia pembeni na huku kilikuwa kimechakaa hovyo. Zile purukushani ziliendelea tu pale chini, na kweli kabisa pale ambapo nilijua kwamba Oga hakuwa ni mwanamke wa kuchezea, kwa sababu alikuwa na nguvu sana na alikuwa na maarifa ya kuhusu mapigano. Katika purukushani zile nilifanikiwa kumtandika Oga ngumi mbili za begani, na ule mkono wake ulioshikwa bastora ukashikwa na ganzi, vidole vyake vikafunguka na ile bastora yake ikaanguka chini. Hapo sasa nikapiga teke na kuitupilia mbali ile bastora, na kwa kujibu mapigo Oga akanipiga kiwiko cha nguvu cha tumboni. Hapo sasa nikaanza kusikia kichefuchefu cha ghafla, na huku maumivu makali yasiyokuwa na mfano yalikuwa yanasambaa katika mwili wangu. Hali ile ikanipelekea nishindwe kabisa kumdhibiti Oga vizuri. Hata hivyo sikumwachilia. Oga alipoona kwamba sitaki kumwachia, alianza kunikwaruza usoni kwa kucha zake ndefu na kali za vidole vyake, Nikawa sasa na kuepesha uso wangu huku na kule bila kumwachilia, lakini hatimaye akanizidi ujanja kwa sababu mikono yake ilikuwa ni mirefu sana kuweza kuufikia uso wangu bila kikwazo, na hivyo sasa zile kucha zake ndefu kunikwaruza vibaya. Hali ile ikanipelekea niachilie ile kabari ambalo nilikuwa nimemkaba bila kupenda, na hilo sasa lilikuwa ni kosa kubwa sana ambalo nilikuwa nimelifanya, kwa sababu Oga akanitandika teke la nguvu la korodani. Kusema kweli kabisa, nilisikia maumivu makali ambayo yalikwenda kunipelekea nigande kama sanamu. Hasira za kudhihakiwa zikanivaa. Hapo sasa nikajibetua nyuma na kisha kusimama. Mapigo ya Oga mawili ya karate yaliponijia shingoni, niliyakinga katika namna ya kuyapunguza nguvu, na kisha kwa nguvu zangu zote nikapeleka ngumi moja matata kwelikweli na kisha kuvunja mwamba wa pua yake. Hapo sasa Oga alipepesuka na kupoteza muhimili. Sikutaka kabisa kusubiria Oga atue vizuri. Kwa sasa nikamuwahi pale pale kwa mapigo mengine yaliyokuwa na malengo ya kulitia udhaifu tumbo lake. Hata hivyo Oga alikuwa makini kweli kweli kuyapangua mapigo yale kama mchezo na kisha kunikwepa. Nguvu nyingi ambazo nilikuwa nimewekeza kwenye mapigo yale na kumkosa Oga zikanipelekea nipepesuke kama mlevi nikiwa nakosa muhimili kamili. Oga kuona vile sasa akaruka raundi kick na kisha kunishindilia pigo jingine la teke mgongoni mwangu ambalo hilo lilikwenda kunipelekea nijibamize ukutani bila kupenda. Kusema kweli kabisa, Oga alikuwa ni mpambanaji matata kweli kweli, mwenye mwili wa kike lakini nguvu za kiume, na bila shaka alikuwa tayari kupambana na mimi mpaka tone la mwisho kabisa la damu yake. Maumivu makali yalisambaa mgongoni mwangu. Pigo jingine la teke lilipokuja nikawahi na kisha kuliona, kwa hivyo nikainama chini kidogo na kulikwepa, na hapo sasa lile pigo likakata upepo bila mafanikio. Kuona vile sasa jitihada zangu nikazielekeza kwenye ule mguu wake mmoja sakafuni, nikajipinda na kisha kumchota Oga mtama wa nguvu hewani, na huenda tukio lile lilimtia hofu kubwa kwa sababu alipiga kelele kama mtoto. Nikamsubiria atue chini, lakini hayakuwa ni mahesabu mazuri kwangu, kwa sababu Oga alitua chini kama paka kwa miguu yake miwili na mkono mmoja sakafuni, na huku alikuwa ananitazama kwa hasira kweli kweli. Nilipomuwahi Oga pale chini ili kusudi nimmalize, alikuwa ameshastukia dhamira yangu. Kwa hivyo alianza kujiviringita kama gurudumu la gari akiwa anakwenda huku na kurejea kule katika mtindo wa ninja. Sasa Oga alikuwa ananishambulia kwa hila kweli kweli. Alikuwa ananifikia haraka na kunishambulia, na kabla sijakabiliana naye vizuri anakuwa tayari ameshafika upande wa pili wa kile chumba. Hali ile ikanipelekea nianze kuona hatari ya kupoteza pambano hili. Wakati nikiwa naendelea tu kujihami, mara wazo fulani likanijia pale pale. Sikuwa nataka kuendelea kuruhusu mashambulizi ya namna kama ile kwangu. Wakati Oga akinijia tena kwa kasi ya ajabu, nikalivuta shuka la kitanda cha mle ndani na kisha kwa mtindo mzuri wa sarakasi nikamrukia Oga na kisha kumvalisha lile shuka usoni. Lilikuwa ni shambulizi makini la hila ambalo lilimpelekea Oga asiweze kabisa kuona, na badala yake nguvu zake zote akazielekeza katika kuliondoa lile shuka usoni mwake. Oga hakufanikiwa kabisa kuliondoa lile shuka, kwa sababu kufumba na kufumbua alianguka chini, na hapo sasa mapigo matatu makini ya ngumi zangu kavu yakavunja taya lake la kushoto na kulipasua vibaya kabisa koromeo lake. Na hapo sasa Oga alipiga yowe kali, na huku damu nyingi zilikuwa zinaanza kumtoka puani na mdomoni. Nilitulia kidogo kumsubiria Oga afurukute. Nilipomwona kwamba alikuwa ametulia sasa, nikalifungua lile shuka na kisha kumtazama. Oga tayari alikuwa ni wa baridi na kifo kilikuwa kimeshamchukua, kwa sababu kusema kweli kabisa yale mapigo niliyompiga mara baada ya kumfunika na shuka yalikuwa ni mapigo matakatifu haswa. Sikuwa nataka kuendelea kupoteza muda mle ndani, kwa hivyo sasa nikaanza kuitafuta ile bastora yangu, na nilipoipata nilishindilia ile magazini na kuichomeka kibindoni, na kisha nikaokota ile bastora ya Oga na kuikamata vizuri kwenye mkono wangu. Wakati nikiwa katika harakati zile, mara nikasikia ule mlango wa kile chumba ulikuwa unagongwa kwa nje. Niliyatega vizuri masikio yangu kusikiliza. Hapo sasa nikawa na uhakika kwamba nje ya kile chumba mlangoni pale kulikuwa na mtu alikuwa anagonga. Yule mgongaji alikuwa makini kweli kweli, akiwa anagonga kwa muda na kusikilizia, na alipokuwa anaona kwamba hajibiwi chochote, basi alifunga ule mlango taratibu, na huku alikuwa ametanguliza mbele bastora yake. Niliwahi na kisha kuona mdomo wa ile bastora ulikuwa unachungulia, kwa sababu muda ule nilikuwa tayari nimeshajibanza nyuma ya ule mlango wa kile chumba. Nilimsubiria yule mtu aingie mle ndani vizuri.
Hapo sasa nikaubetua ule mkono wake kwa teke langu makini kabisa na kuipelekea ile bastora imponyoke na kuruka hewani, na ilipokwenda kutua chini ilikuwa mkononi mwangu. Tulia hivyo hivyo ngedere mkubwa wewe, na ukijitingisha tu na kufyeka. Nilikuwa nazungumza vile kumwelekezea huyo mtu, na huku nilikuwa naufungua vizuri ule mlango wa kile chumba. Yule mtu akataharuki kweli kweli, na alikuwa anashangazwa na jinsi mambo yalivyokuwa yametokea mle ndani, na huku alikuwa anashangazwa na ile maiti ya Oga pale sakafuni. Nilipomchunguza vizuri huyo mtu, nilikumbuka vizuri kabisa kwamba alikuwa ni mmoja kati ya wale watu mabaunsa wawili wa kule Vampire Casino walionizuia siku ile wakati ambapo nilikuwa nataka kuingia mle ndani bila kuwa na kitambulisho cha mwanachama. Sogea mbele na mikono yako weka kichwani. Nilikuwa nazungumza vile kumwelekezea huyu mlinzi, na huku mdomo wa bastora yangu mkononi ulikuwa namtazama kwa uchu. Yule mtu hakuwa na ujanja kabisa, isipokuwa kutii tu maagizo ambayo nilikuwa nampatia. Kwa hivyo kweli kabisa alisogea mbele, na huku mikono yake alikuwa ameweka juu. Wewe ni nani? Nilikuwa namuuliza vile swali huyu mtu nikiwa nataka kupata uhakika na maelezo yake. Naitwa Beka Mandevu ama Mbavu Nene. Yule mtu alikuwa anajibu vile kwa sauti ya uoga kweli kweli, na nilipomchunguza vizuri kwa haraka haraka nikajua kwamba jina lake bila shaka lilikuwa linatokana na ukubwa wa misuli ya umbo lake pamoja na ndevu nyingi ambazo alikuwa nazo. Unafanya kitu gani humo ndani? Nilikuwa nazidi kumuuliza vile maswali. Mimi ni mlinzi tu blaza. Yule mlinzi alikuwa anajibu vile kwa hofu kubwa. Unalinda kitu gani humo ndani? Nalinda usalama wa watu pamoja na mali zao blaza. Na yule msichana aliyelala pale chini unamjua? Nilikuwa namuuliza vile maswali huyu mtu, na huku nilikuwa namuonyesha ile maiti ya Oga kwa bastora yangu pale chini. Yule mtu akanitazama na kusita, lakini aliponiona nikianza kumsogelea akavunja ukimya. Ndio namfahamu. Unamfahamu kama nani? Ndio malkia wa humu ndani blaza. Maelezo yake mlinzi huyu yakanipelekea nimtazame huyu mtu na kumuona ni kama mtu aliyekuwa amechanganyikiwa, kwa sababu tangu nimezaliwa, kusema kweli kabisa, nilikuwa sijawahi kusikia utawala wa malkia katika nchi ya Tanzania. Humu ndani mnashughulika na vitu gani? Nilimuuliza pale swali huyo mtu, na huku nilikuwa namtazama. Hakusema kweli kabisa blaza, mimi sijui chochote. Kazi yangu mimi ni ulinzi tu kama ambavyo nimekuambia. Yule mlinzi alikuwa anazidi kujitetea vile. Nahitaji kuonana na Milikesh. Ni wapi naweza kumpata humu ndani? Swali langu likampelekea huyu mlinzi ageuke na kisha kunitazama kwa mshangao sana. Ni kama vile alikuwa ni mtu aliyeulizwa swali ambalo lisilowezekana kabisa kuulizika. Milikesh. Yule mlinzi alizungumza vile kama mtu aliyekuwa anafikiria jambo na kisha aliendelea. Kusema kweli kabisa blaza, humu ndani hakuna mtu yoyote ambaye anajua ni wapi anapoishi Milikesh, isipokuwa Oga tu ndiye ambaye alikuwa anajua, ambaye ndiye malkia wa humu ndani. Yule mtu alikuwa anazungumza vile kwa utulivu kabisa, na maneno yake yalikuwa na uhakika na kile ambacho alikuwa anazungumza. Unaposema kwamba malkia wa humu ndani unamaanisha kitu gani? Namaanisha kwamba ndiye mwangalizi mkuu wa shughuli zote za humu ndani. Yule mlinzi alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anaongea kwa uoga. Na wale watu kule ukumbini wanafanya kitu gani? Nilikuwa nazidi kumuuliza maswali huyo mtu, na mara hii nilipomtazama shingoni nikaona ile tatu ya namba 666. Swali langu likampelekea huyo mtu anitazama tena kwa mshangao. Wale watu kule wako kwenye ibada blaza. Yule mlinzi alivunja ukimya. Hapo sasa nikaupisha utulivu kichwani mwangu nikiwa natafakari juu ya hiyo ibada, kwa sababu matendo ya humo ndani yalikuwa yananichanganya kusema kweli. Ni ibada ya namna gani? Nilikuwa namuuliza pale swali huyo mtu, hata hivyo hakunijibu chochote, na badala yake akanitazama tu bila kuzungumza kitu. Na wale watu waliovaa makoti meupe mle vyumbani kama madaktari wanafanya vitu gani? Mimi sifahamu. Yule mlinzi alikuwa anajibu vile kwa mkato. Na wale mabinti vigori mle vyumbani, je, wanafanya kitu gani?
Mimi sijui chochote kile blaza, kama nilivyokuambia tu mwanzo kwamba mimi ni mlinzi tu humu ndani. Yule mlinzi alikuwa anaendelea kujitetea tu, na huku alikuwa anaonekana dhahiri kabisa kwamba kutaka kunificha mambo fulani ambayo yalikuwa yanaendelea humu ndani. Sasa kama hujui kitu gani ambacho kinaendelea humu ndani, unalinda kitu gani? Nilikuwa namuuliza pale maswali huyo mtu kwa hasira, hata hivyo hakunijibu kitu. Hili jengo linamilikiwa na nani? Nilikuwa namuuliza vile tena swali. Mimi sifahamu chochote kile, alikuwa anajibu vile huyu mlinzi. Lakini ghafla wakati nikiwa naendelea tu kumuuliza maswali huyu mtu, mara mlango wa kile chumba ulifunguliwa kwa kasi ya ajabu, na mimi sikutaka kusubiria kwa sababu nilikuwa najua vizuri kabisa na kitu gani ambacho kingefuata mara baada ya pale. Kwa hivyo kufumba na kufumbua, huyu bouncer alikuwa ameenea vizuri kabisa kwenye kabari yangu makini ya mkono wa kushoto, na huku mkono wangu wa kulia ulikuwa umeelekeza ile bastora kichwani kwake. Yule mtu kuona vile sasa akashikwa na kihoro na alianza kuzungumza maneno mengi ya hofu, na huku alikuwa ananisihi nimwachie. Mle ndani wakaingia watu wawili warefu walionyoa vipara, na huku alikuwa amevalia suti nyeusi na miwani mieusi machoni. Nilipowatazama vizuri hawa watu niligundua wazi kabisa kwamba masikioni mwao walikuwa wamevaa vifaa vya mawasiliano vyenye nyaya nyeusi ambazo zilikuwa zimejisokota na kupotelea kwenye kingo za makoti ambayo alikuwa amevaa. Mmoja kati ya wale watu nilimkumbuka vizuri kabisa kwamba alikuwa ni miongoni mwa wale watu waliokuwa wamepata ajali muda mfupi uliopita kwenye ile gari Toyota Land Cruiser V8, ambayo kwa muda ule alikuwa ndio pekee aliyekuwa na fahamu kabla ya kupoteza fahamu, wakati ambapo nilikuwa nimemnasa makofi ya nguvu usoni pale barabarani. Yule mtu sasa alikuwa anachechemea kwa mguu mmoja. Hapo nikakumbuka vizuri kabisa kwamba ulikuwa na ule mguu wake ambao ulikuwa umebanwa wakati wa ile ajali. Wale watu wote mikononi mwao walikuwa wameshikilia bastora ambazo haraka waliwahi na kisha kuzielekezea kwangu. Tupa bastora yako chini na usidhubutu kabisa kufanya hila yoyote ile. Mmoja kati ya wale watu walioingia mle ndani kwa pupa alikuwa anazungumza vile kwa lugha ya kunionya, na nilipomtazama niligundua kwamba alikuwa ananipigia mahesabu ya kuniondoa kwa risasi. Kwa kuishtukia hila yake yule bouncer nikamsogeza mbele yangu vizuri na kumfanya kama ngao yangu sasa. Ninyi ndio ambao mtaziweka bastora zenu chini, vinginevyo mtamponza huyu ndugu yenu kama mwenzake yule pale chini aliyejidai kwamba ni mkaidi. Nilikuwa nazungumza vile kwa namna ya kuwatahadharisha wale watu kwa bastora yangu mkononi, na huku nilikuwa nawaelekezea pale chini ambapo ilikuwa imelala maiti ya Oga. Wale watu waligeuka na kisha kutazama upande ule ambapo ilikuwa imelala maiti ya Oga. Hata hivyo hawakuwa wameziondoa bastora zao kwangu. Walipoiona ile maiti ya Oga wakaingiwa na taharuki kubwa kweli kweli. Nahesabia 1 mpaka 3. Nikamaliza tu, kama bado mtakuwa mkiendelea na msimamo wenu, basi msije mkanilaumu. Nilikuwa nazidi kuwatahadharisha vile wale watu na kisha nikaanza kuhesabia. Kuona vile sasa, kabla hata sijamaliza kufika 3, wale watu walisalimu amri haraka na kisha kuziweka bastora zao chini. Vizuri sana kwa kufanya maamuzi ya busara, kwa sababu nilikuwa nafikiria kwamba mngekaidi ili kusudi mjithibitishie wenyewe ukweli wa maneno yangu. Haya, rudini nyuma, na kisha kuanzia sasa nyinyi ndio mtaongoza mbele tukielekea nje ya hili jengo. Na nawatahadharisha wazi kabisa kwamba msijaribu kuleta hila yoyote ile, kwa sababu sitoweza kuwavumilia. Nilikuwa nazungumza vile, nilikuwa nawaambia vile wale watu kwa msisitizo, na hawakuwa na namna zaidi ya kutii kile ambacho nilikuwa nazungumza. Kwa kweli kabisa wale watu waligeuka nyuma, na hapo sasa safari ya kutoka nje kutokea mle ndani ikaanza, na huku nilikuwa nimemdhibiti vizuri kabisa huyo bouncer kwa kabari yangu matata na bastora mkononi. Tulikuwa tunatembea taratibu na kwa tahadhari kubwa mpaka pale ambapo tulizifikia zile bastora mbili za wale watu, ambapo niliinama na kisha kuziokota. Mara baada ya pale sasa safari yetu iliendelea tena, na huku wale jamaa waliovaa suti walikuwa wanaongoza msafara mbele yetu. Muda mfupi uliofuata tulikuwa tumetoka nje ya kile chumba. Hapo sasa tulishika uelekeo wa kurejea kule ambako tulikuwa tumetoka mwanzo na Oga. Tulivuka korido ya kwanza na kisha tukavuka kona na kuingia korido ya pili, ambayo kwa kumbukumbu zangu korido ile ingetupeleka mpaka kwenye ule ukumbi ambao niliwaona wale watu walikuwa wameketi kwenye vile viti wakimsikiliza mtu wa mada mbele yao. Kitu ambacho kilinishangaza ni kwamba zile kelele za vilio vya watoto wachanga na vicheko vya wanawake sikuweza kuzisikia tena wakati tulipokuwa tunatembea kwenye zile korido za mle ndani.
Wakati ule lile jengo lilikuwa limemezwa na ukimya wa aina yake, na hata tulipofika kwenye ule ukumbi wale watu niliwaona pale mwanzo hawakuwepo kabisa muda huu. Jambo lile likanishangaza sana. Hata hivyo sikuwa na mtu wa kumuuliza. Hatimaye sasa tukawa tumezifikia zile ngazi za kushukia mle ukumbini, tulianza kupanda na huku wale watu walikuwa wameongoza mbele yetu. Mara baada ya muda mfupi, mara tukawa tumefika juu ya zile ngazi ambapo mbele yake kulikuwa na ule mlango wa kuingia kwenye kile chumba ambacho kilikuwa na michoro ya ajabu. Kufikia pale sasa nikawaona wale jamaa walikuwa na sita kufungua ule mlango, na kwa ishara fulani walizopeana kwa siri nikajua kabisa kwamba walikuwa wanapanga kufanya hila dhidi yangu. Wakati nikiwa naendelea kutafakari hali ile, mara nikamwona yule mtu ambaye alikuwa anatembea kwa kuchechemea mbele yangu. Alikuwa anapeleka mkono wake haraka kwenye mfuko wa koti lake la suti. Nikajua kabisa kwamba alikuwa anachukua bastola yake ya ziada ambayo hapo mwanzo sikuwa nimeshtukia kwamba alikuwa nayo. Hata hivyo hakupata nafasi ya kuitumia ile bastola kwa sababu alipoitoa tu nikamuwahi. Risasi moja niliyokuwa nimefyatua kwa shabaha ya hali ya juu kabisa ilikwenda kufyekelea mbali kiganja cha mkono wake na kufanya ile bastola yake kumponyoka kwenye mkono wake na kuanguka kwenye wazi mdogo ambao ulikuwa chini ya zile ngazi na kupotelea chini. Yule mtu alipiga kelele kali kweli kweli za maumivu, na huku alikuwa anarukaruka kama ndama, na alikuwa ameshikilia kifundo cha mkono wake ambacho kilikuwa kinavuja damu nyingi. Fungua mlango, mshenzi wewe. Mlidhani kwamba nilikuwa natania, si ndio manake? Nilikuwa nazungumza pale kwa hasira, na huku nilikuwa namtazama huyu mwenzake kwa makini, na nilikuwa nazichunguza nyendo zake kwa ukaribu zaidi. Yule mwenzake kuona vile sasa ikabidi abonyeze vitufe fulani ambavyo vilikuwa kando ya ule mlango, na hapo sasa ule mlango ulifunguka. Mlango ulipofunguka safari yetu ikaendelea tu, na huku wale watu walikuwa wanatangulia mbele. Lile tukio la shambulio langu la risasi lilikuwa limemwogopesha sana yule mateka ambaye nilikuwa nimemdhibiti vizuri kwa kabari yangu. Kwa sasa alikuwa anatetemeka kwa hofu, na huku jasho jepesi lilikuwa linamtoka katika mwili wake. Hali ile ikanifurahisha kweli kweli, kwa sababu nilikuwa na kila hakika kwamba huyu mtu alikuwa ananigwaya. Mara tu tulipoingia kwenye kile chumba ambacho kilikuwa na michoro ya ajabu ajabu, niligundua kwamba wale watu mbele yangu walikuwa tayari wameshafungua ule mlango mkubwa mweusi wa kutokea kwenye ile korido, kwa hivyo hatukuweka kituo katika kile chumba. Wale watu mbele yangu walikuwa tayari wameshatoka kwenye kile chumba na kuingia kwenye ile korido. Sikutaka kutoka mzima mzima kwenye ile korido, kwa hivyo nikambana vizuri kabisa huyo mateka wangu na kisha nikasogea taratibu na kuchungulia nikiwa napeleleza usalama katika eneo lile. Hali ya usalama katika korido ile haikuniridhisha kabisa, kwa sababu kulikuwa na watu kama sita hivi kwenye lile korido katika upande wa kushoto, na wote walikuwa wamevaa suti nyeusi na huku walikuwa na bastola mikononi kama wale watu wawili waliotangulia mbele kwenye msafara wetu. Hisia zikanitanabaisha wazi kabisa kwamba wale watu walikuwa ni makachero. Hisia za kuzidiwa ujanja zikaanza kunisimanga. Hapo sasa nikaanza kuiona hatari ya kukamatwa mzima mzima kama nisingepiga akili haraka na kuutegua mtego ule. Wakati nikiwa naendelea tu kuwaza namna ya kujinasua katika hatari ile, wale watu wawili waliokuwa mbele wakiongoza msafara wakaanza kutimua mbio kuelekea upande wa kushoto wa ile korido walipokuwa wale makachero wenzao. Wakati tukio lile likifanyika, mara kitu cha kushangaza kikatokea kwenye lile korido. Kwanza kabisa nikasikia sauti kali ya mpasuko wa kioo, na kisha muda ule ule nikamwona huyu kachero ambaye nilikuwa nimemkata kiganja kwa risasi. Alikuwa anasombwa kwa nguvu za ajabu kwelikweli na kutupwa hewani, na alipotua chini kwenye sakafu ya ile korido, kila mtu katika eneo lile alishikwa na taharuki. Kiwiliwili chake kilikuwa kinarukaruka kama kuku ambaye hajachinjwa vizuri, na kisha muda ule ule kichwa chake kilianguka chini na kuanza kujivirikisha kwa kasi kuelekea upande wa kushoto wa ile korido ambapo walikuwepo wale makachero. Kuona vile sasa wale makachero walianza kutimua mbio kwa hofu, walikuwa wanashuka ngazi kuelekea ghorofa ya chini ya lile jengo. Kusema kweli kabisa, hili lilikuwa ni tukio la kushangaza mno ambalo liliniacha hata mimi kwenye taharuki isiyoelezeka. Eneo lote kwenye sakafu ya korido ile lilipotokea lile tukio la kushangaza palikuwa pametapakaliwa na damu. Kusema kweli kabisa, nilishtushwa sana na tukio lile. Hata hivyo sikumwachia huyo mateka wangu wala kutimua mbio, ingawa sasa nilikuwa makini nikiwa nachungulia tena kwenye ule upande ambapo nilikuwa nimesikia zile sauti kali za mpasuko wa kioo, ambapo ilikuwa ni kwenye lile korido. Ni kweli kabisa nilikuwa sahihi.
Kwa sababu kioo cha dirisha ambacho kilikuwa mwisho kabisa wa ile korido kwenye lile jengo chote kilikuwa kimepasuliwa vibaya kabisa na kuanguka chini kwenye sakafu ya ile korido, na kisha kilitawanyika kila mahali. Nilipopitisha utulivu kichwani mwangu haraka, wazo fulani likanijia kichwani mwangu na kunitanabaisha wazi kabisa kwamba yale hayakuwa ni mauzauza, isipokuwa lilikuwa ni tukio makini kabisa lenye uhalisia. Nilipochungulia tena kwenye ile korido, mara nikakiona kivuli cha mtu fulani kilikuwa kinapotelea kwenye dirisha la chumba cha jengo jingine la ghorofa ambalo hili lilikuwa kando na hili jengo letu ambalo lilikuwa linatenganishwa na barabara ya lami. Kitendo kile kilipelekea baridi kali ya ghafla isambae taratibu katika moyo wangu. Hisia zangu zikaniambia wazi kabisa kwamba ile ilikuwa ni kazi makini sana ya mdunguaji. Hisia zile zikanipelekea nichungulie tena kwenye ile dirisha. Hata hivyo sikumwona mtu yoyote yule. Na hapo sasa nikajua wazi kabisa kwamba mdunguaji yule hatari alikuwa tayari ameshatoweka kwenye eneo lile. Kusema kweli kabisa, sikuwa nataka kuendelea kusubiria kwenye eneo lile kwa sababu tukio lile lilikuwa limenipotezea utulivu kwa kiasi kikubwa kichwani mwangu. Wale makachero sasa walikuwa wamepotelea kwenye zile ngazi za kushukia ghorofa ya chini ya lile jengo. Kwa hivyo nikambana vizuri huyo mateka wangu. Hapo sasa nikaanza kusota kimgongo mgongo ukutani, huku yule mateka wangu nilikuwa namweka mbele yangu kama ngao. Mara baada ya muda mfupi sasa nikawa nimefika kwenye kile chumba cha lifti cha lile jengo. Nilibonyeza kitufe cha lifti na chumba kile cha lifti kilipofika na mlango wake kufunguka, nilipotelea mle ndani, na huku yule mateka wangu nilikuwa nimemdhibiti kikamilifu. Muda mfupi mara baada ya kuingia kwenye kile chumba cha lifti, tulianza safari ya kushuka chini kabisa ya jengo hili, na huko ndani ya chumba kile tulikuwa wawili tu, yani mimi pamoja na yule mlinzi niliyekuwa nimemteka. Mara tu kile chumba cha lifti kilipoanza kushuka chini ya lile jengo, hisia zangu zikanihamasisha kwamba nigeuke na kuangalia upande wa pili kwenye ile jengo la ghorofa ambalo yule mdunguaji hatari alikuwa amelitumia kufanya shambulizi la hatari kwa yule kachero wa usalama. Katika lile jengo la ghorofa lililokuwa kando ya lile jengo letu, nikakiona chumba kingine cha lifti ambacho kilikuwa kimetengenezwa kwa vioo ambavyo vinamwezesha mtu yoyote kuona mle ndani bila shida yoyote. Chumba kile cha lifti nilikuwa nakiona kilikuwa kinashuka chini ya jengo lile. Hali ile ikanivutia, na hapo sasa niliyasimamisha macho yangu nikiwa natazama kwa makini ndani ya kile chumba cha lifti ambacho kilikuwa kinashuka chini ya lile jengo. Taswira nzuri ikajengeka machoni mwangu na tafsiri nzuri iliyofanyika katika ubongo wangu ikanitanabaisha wazi kabisa kwamba ndani ya kile chumba cha lifti kulikuwa na mtu. Koo langu likakauka ghafla pale ambapo nilipogundua kwamba yule mtu aliyekuwa ndani ya chumba cha lifti alikuwa ndio yule dada mdunguaji ambaye alikuwa amenitoroka kwenye lile jengo la Rapture and Capture. Yule dada alikuwa amevalia suruali ya jinsi, viatu vilivyokuwa na visigino virefu miguuni, lakini pia alikuwa amevalia brauzi ya rangi ya hudhurungi na kichwani alikuwa amevaa kofia ya sombrero pamoja na miwani meusi ya jua. Kama ambaye alikuwa ameshtukia kwamba nilikuwa namtazama, naye pia aligeuka na kisha kunitazama, na huko bega lake jeusi na jembamba lilikuwa linatengeneza kichuguu kidogo nyuma ya mgongo wake. Alikuwa ndio yule yule mdunguaji hatari, na ingawa mdunguaji yule alikuwa amevaa miwani meusi usoni mwake, lakini kitendo cha yeye kugeuka na kisha kutazama kwenye kile chumba chetu cha lifti kikanipatia uhakika kwamba alikuwa anatazama mimi. Nilitulia tu na huku nilikuwa najaribu kuvuta picha kwamba yule mdunguaji angekuwa anawaza kitu gani juu yangu mimi, lakini hilo lilishindikana kabisa, kwa sababu hakuna binadamu yoyote ambaye amejaliwa uwezo wa kutambua mwenzake alikuwa anawaza kitu gani. Kwa hivyo sasa tuliendelea tu kutazamana kwenye vyumba vile vya lifti vilivyokuwa vinashuka chini ya majengo yale ya ghorofa taratibu, na huku mawazo mengi yalikuwa yanapita kichwani mwangu. Na kusema kweli kabisa, nilishindwa kabisa kuelewa kwa nini yule mdunguaji hatari alikuwa anaendeleza ubabe wake kwa kuwadungua watu namna kama ile. Mawazo mengi yaliyokuwa yanapita kichwani mwangu wakati tunashuka kwenye kile chumba cha lifti ghafla yalikatishwa mara baada ya kile chumba cha lifti tulichopanda kugota chini ya lile jengo kwenye ghorofa ya mwisho kabisa, ama ground floor. Na hapo sasa nilikumbuka hatari ambayo ilikuwa mbele yangu. Kwa sasa nikambana vizuri yule mateka wangu kwa kabari matata, na huku bastola yangu nilikuwa nimeikamata vizuri kabisa mkononi. Mlango wa kile chumba chetu cha lifti ulipofunguka, sikutaka kabisa kuharakisha kutoka nje na yule mateka wangu, na badala yake nilisogea taratibu na kuchungulia nje ya kile chumba cha lifti kwanza. Niliupisha utulivu kichwani mwangu, na huku nilikuwa natembeza macho yangu taratibu kule nje Na kusema kweli kabisa, hali ya usalama katika eneo lile ilikuwa inanipatia tahadhari. Eneo lote chini ya hili jengo lilikuwa limezingirwa na makachero wa usalama wa taifa, na huku walikuwa katika suti zao nadhifu kabisa pamoja na bunduki zao mikononi. Baadhi ya makachero wale niliwaona walikuwa wanawasiliana kupitia vinasa sauti ambavyo vilikuwa katika kola za makoti yao ya suti ambayo walikuwa wamevaa. Wale makachero walikuwa wamejipanga vizuri kabisa katika maeneo tofauti. Wengine walikuwa kwenye vipenyo vya jengo lile na wengine walikuwa wamejipanga kwenye kona za magari yaliyokuwa yameegeshwa pale nje. Na kwa hesabu za haraka haraka ni kwamba mitutu ya bunduki isiyopungua 15 ilikuwa imeelekezwa kwenye kile chumba cha lifti ambapo mimi ndio nilikuwa nataka kutoka na mateka wangu. Hofu ikaanza kujijenga taratibu katika moyo wangu, na huku nilikuwa nahisi kushikwa na kigugumizi cha kufanya maamuzi sahihi na ya haraka. Nikiwa katika hali kama ile sasa, nikaanza kujiuliza kama nirejea mle ndani tena na kisha niamuru ile lifti iturudishe kule juu ya lile jengo tulipotoka mimi na mateka wangu, na huku nikiamini kabisa kwamba nikiwa kule ningepata wazo zuri la kujinasua kutoka kwa wale makachero. Nilikuwa najiuliza vile swali kama hili, lakini sasa mara baada ya kuyapata utulivu mawazo yangu, wazo hilo nikaliweka pembeni pale ambapo nilipoanza kwamba uamuzi wa kurejea tena juu ya hili jengo la ghorofa ungeweza kuwavuta zaidi wale makachero na hivyo kujipanga kikamilifu, hali ambayo ingepunguza uwezekano mkubwa wa kutoroka kwangu kwenye hili jengo. Kwa sasa njia sahihi ambayo niliona kwamba ilikuwa inafaa ilikuwa ni kukabiliana tu na hawa makachero ana kwa ana, na huku nikiwa tayari kukabiliana na lolote ambalo lingetokea. Hivyo sasa hatimaye nikamdhibiti vizuri huyu mateka wangu, na hapo sasa tulianza taratibu kusogea tukiwa tunatoka nje ya kile chumba cha lifti. Halaiki ya mashuhuda waliokuwa wanaongezeka katika eneo lile ikazidi kuongeza uzito wa tukio lile, tofauti na mimi ambavyo nilikuwa nalichukulia. Hata hivyo, roho yangu ilikuwa ni kitu cha thamani zaidi. Kile kitendo cha mimi na yule mateka wangu kutoka nje ya kile chumba cha lifti kiliwapelekea wale makachero wazidi kujipanga vizuri. Nilikamata vizuri kabisa bastola yangu kiganjani, na huku yule mateka wangu alikuwa ameenea vizuri kabisa kwenye kabari yangu matata ya shingo. Hapo sasa tulianza kutoka nje. Tulipotoka nje ya kile chumba cha lifti, mara nikasikia tangazo kutoka kwenye spika za kurushia matangazo ambayo ilikuwa juu ya Land Cruiser moja ambayo ilikuwa kwenye eneo lile. Tafadhali tupa silaha yako chini na nyosha mikono yako juu. Hii ni amri kutoka kwa jeshi la polisi. Vinginevyo tuna haki ya kukupiga risasi endapo utakaidi. Ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa nasikika kwenye spika iliyokuwa juu ya gari moja pale nje. Ile sauti kutoka kwenye spika ile ilikuwa nazidi kuanikiza katika eneo lile, na sikuwa na wasiwasi kabisa kwamba mimi ndiye ambaye nilikuwa ni mlengwa. Hata hivyo sikusalimu amri kwa sababu ule ulikuwa ni mchezo wa kufa na kupona. Tupa silaha yako chini na nyosha mikono yako juu tafadhali. Ile sauti ilikuwa nazidi kunionya vile wakati nilikuwa naendelea tu kutembea taratibu na mateka wangu, na huku ile bastola yangu mkononi nilikuwa nimeelekeza kichwani kwa huyu mateka wangu. Nilipoyatembeza macho yangu tena katika eneo lile, niligundua kwamba wafanyakazi waliokuwa kwenye lile jengo na watu wengine waliokuwa katika majengo ya ghorofa yaliyokuwa jirani na pale walikuwa wametoka nje ya ofisi zao kushuhudia tukio lile la aina yake. Akili yangu ikafanya kazi haraka haraka kwa sababu nilikuwa najua vizuri kabisa kwamba ukimya usingenifaa kitu. Kwa hivyo sasa ile amri walionipatia wale makachero niligeuzia kwao. Wekeni chini silaha zenu na mrudi hatua 5 nyuma, vinginevyo uhai wa huyu mtu utadaiwa kwenu. Nilikuwa nafoka vile kwa hasira nikiwa nawaambia wale watu, nitahesabia 1 mpaka 3, na kama mtaendelea kukaidi amri yangu basi msinilaumu. Nilikuwa nazungumza vile kwa sauti, na huku nilikuwa na uhakika kwamba mtu yoyote ambaye angekuwa katika eneo lile angeweza kunisikia vizuri kabisa kile ambacho nilikuwa nazungumza. Nikaanza kuhesabia 1 na kisha 2. Nilipokuwa mbioni kumaliza kuhesabia 3, mara nikasikia sauti nzito kutoka upande wa kushoto. Okay. Vijana wangu, wekeni silaha zenu chini. Huenda huyu mwehu ana jambo zuri la kutuambia. Nilikuwa nasikia sauti nzito ilikuwa nazungumza vile. Niligeuka na kisha kutazama upande ule ile sauti ilipokuwa inatokea. Mara hii nikamwona mwanamume mwenye umri wa kukadiria kati ya miaka 40 mpaka 45. Alikuwa ni mwanaume mrefu na mweusi, lakini mwenye umbo imara ambalo lilikuwa limejificha ndani ya suti yake ya rangi ya samawati.
Macho makubwa na makali ya mwanaume huyo akanitazama katika uso wake mrefu kiasi uliokuwa na pua ndefu na pana, na huku mdomo wake ulikuwa unazungukwa kwa ndevu ambazo zilikuwa zimekatwa vizuri kabisa kuzunguka. Misuli iliyokaza usoni mwake mwanaume yule ilikuwa ni ishara tosha kabisa kwamba yule mtu alikuwa amekasirishwa sana na tukio hilo. Nilimtazama huyu mwanaume kwa makini. Hapo sasa niligundua kwamba mkono wake mmoja alikuwa ameutia kwenye mfuko wake wa suruali yake na ule mkono wake mwingine alikuwa ameshikilia bastora. Kwa hivyo sasa kuyapelekea mabega yake yaliyokuwa na umbo ya mraba yazidi kutuna kama bondia. Wehu ni nyinyi hapo ambao mnasababisha shughuli za watu zisiendelee kwa tukio lisilokuwa na maana. Nilikuwa nafoka vile kwa sauti, na huku taratibu nilikuwa nasogea na yule mateka wangu kuelekea kule ambapo nilikuwa nimeegesha gari langu chini ya lile jengo. Ukimwachia basi huyo mateka, sisi tumeshaweka silaha zetu chini. Yule mwanamume alikuwa anafoka vile. Tupa chini bastora yako. Nilikuwa nazungumza vile kumwelekezea huyu kachero ambaye alikuwa anaonekana kuwa ndio kiongozi wao. Hivi mnafikiri kwamba ninyi ni watu wa kuaminika kirahisi tu? Nimesema kwamba wekeni silaha zenu zote chini na mrejee nyuma hatua 5. Hii ni amri na sio ombi, na mtu yoyote atakayejaribu kuleta hila tu basi mjue kabisa kwamba nyinyi ndio mtakaowajibika na kifo cha huyo mtu hapa. Nilikuwa nazidi kuzungumza baada kuelekezea hawa makachero, na huku macho yangu yalikuwa yamenitoka kwa msisitizo katika hali ya kuhakikisha kwamba amri yangu walikuwa wanaitekeleza. Yule kachero kuona vile sasa akasalimu amri, na huku alikuwa anaweka bastora yake chini, na kitendo cha yeye kurejea nyuma mara baada ya kuiweka bastora ile chini na kurejea hatua 5 nyuma kiliwapelekea hata wale makachero wengine watii amri na kuanza kurejea nyuma. Vizuri. Nilizungumza vile kwa msisitizo, na huku nilikuwa napiga mahesabu ya kuwaacha wale makachero kwenye mataa. Kwa sasa niliyatembeza macho yangu taratibu na kwa makini, nilikuwa natazama katika eneo lile, na kwa kufanya vile sasa nikagundua kwamba umati wa watu katika eneo lile walikuwa wameongezeka mara mbili zaidi ya pale mwanzo, na hali ile ikanivutia sana. Niliyapeleka macho yangu kutazama tena kule ambapo nilikuwa nimeacha gari langu, na hapo sasa wasiwasi ukaniingia mara baada ya kuliona gari langu lilikuwa limetengwa kando kidogo, kwa sababu magari yale mengine ambayo yalikuwa kando na hili gari langu hapo mwanzo kwa sasa hayakuwepo. Nilikuwa nahisi kabisa kwamba kulikuwa na hila fulani ambayo ilikuwa nataka kuchezwa katika eneo lile. Hata hivyo sikusita kuendelea mbele tu na safari yangu, na huku yule mateka wangu nilikuwa nimemdhibiti vizuri kabisa mkononi mwangu. Niligeuka tena na kisha kumtazama huyu kachero mkubwa na kisha kumwambia, naondoka na huyu mateka wangu na sijaribu mtu yoyote kunifuata. Nilikuwa nafoka vile kwa sauti nikiwa nataka kuhakikisha kwamba mtu aliyekuwa katika eneo lile ananisikia vizuri. Yule kachero akanisikiliza kwa makini, na huku alikuwa anaomba tabasamu jepesi usoni mwake. Nilipomtazama usoni kwa haraka haraka, niligundua kwamba kulikuwa na kitu hatari ambacho kilikuwa kimejificha nyuma ya tabasamu hilo. Hata hivyo, ule haukuwa ni muda wa kuendelea kutafakari zaidi. Muda mfupi baadaye nilikuwa nimesharifikia gari langu pale kwenye maegesho ya magari katika jengo hilo, na huku kijasho chepesi kilikuwa kinatoka kwenye sehemu mbalimbali za mwili wangu. Mapigo ya moyo wangu pia yalikuwa yanakwenda mbio kweli kweli kila ambapo nilikuwa nafikiria kitu ambacho kingefuata mara baada ya pale. Hata ule mkono wangu ulioshikilia bastora nao pia kwa mbali nilikuwa na uhisi kwamba ulikuwa mbioni kulowana kwa jasho la hofu. Wakati ambapo nilikuwa najiandaa kufungua mlango wa gari yangu, hisia zangu zikanitanabaisha wazi kwamba kabla ya kufungua mlango ule nilikuwa napaswa kugeuka na kisha kutazama kwanza kule kwenye kile chumba cha lifti ambacho nilikuwa nimemuona mdunguaji alikuwemo. Kwa hivyo sasa nikapeleka macho yangu haraka kutazama upande ule kwenye lile jengo la ghorofa ambapo ndio kulikuwa na kile chumba cha lifti. Kwa kufanya vile sasa macho yangu yalikutana na macho ya mdunguaji, na huku alikuwa amevua miwani yake na alikuwa ameshikilia mkononi. Hapo ndipo niliweza kukiona kile ambacho kilikuwa kimejificha ndani ya macho yake. Hisia zangu zikaniambia kwamba lilikuwa ni jambo la hatari haswa, na hapo sasa akili yangu ikaanza kufanya kazi haraka. Kwa hivyo kufumba na kufumbua kwa nguvu zangu zote, nikamsukuma yule mateka wangu mbali na ile gari, na huku nilikuwa najirusha upande wa pili. Muda ule ule sasa sauti ya kishindo kikubwa cha mlipuko ikazizima katika eneo lile. Nikaliona gari langu lilikuwa linarushwa hewani kama kiberiti, na likiwa huku angani mlipuko mwingine mkubwa ukasikika, na huku lile gari lilikuwa linachanguka vipande vipande. Vipande vile vikatawanyika angani, Na kwa kuwa mandhara yake nilikuwa nayafahamu vizuri, kwa hivyo nikawahi na kisha kujiviringisha na kupotelea chini ya gari moja ambalo hili lilikuwa jirani na eneo lile. Nilichokisikia mara baada pale zilikuwa ni kelele za hofu zikiwa zinaanikiza kutoka kwa umati mkubwa wa watu ambao walikuwepo kwenye eneo lile kushuhudia hatima yangu. Nikiwa chini ya lile gari niliweza kuiona miguu ya watu wengi ambao walikuwa na timu wa mbio, na huku kila mtu alikuwa anashika uelekeo wake katika hali ya kujihakikisha usalama wa maisha yake. Sikumhurumia mtu yoyote, kwa sababu tatizo moja la Watanzania wengi ni kupenda kushuhudia hatari, hata kama mazingira ya kufanya hivyo hayaruhusu kabisa. Sasa hii ndio nafasi yangu pekee ya kutoweka katika eneo hili. Nilikuwa nawaza pale tu na kisha nikajiviringisha na kutokea upande wa pili wa uvungu wa lile gari. Nikiwa pale chini nilitazama kule kwenye kile chumba cha lift kwenye ile jengo la ghorofa ambalo lilikuwa upande wa pili wa ile barabara. Kile chumba cha lift kilikuwa tupu kabisa. Ilikuwa ni wazi kabisa kwamba yule mdunguaji hakuwepo muda ule. Tukio lile likanishangaza sana na sikutaka kuendelea kujilaza pale chini na kuzidi kutafakari. Kwa sasa haraka sana nikasimama na kuanza kutimua mbio. Nilijichanganya kwenye lile kundi la watu ambao walikuwa wanakimbia kutoka kwenye eneo lile. Kachero mmoja alikuwa ameniona wakati nikiwa na timu mbio kutoroka kwenye eneo lile, lakini hakuweza kabisa kunifikia kwa sababu mwendo wangu ulikuwa sio wa masiara. Kitu ambacho kilichozidi kunifurahisha zaidi ilikuwa ni kwamba hata watu waliokuwa wamepanda kwenye mabasi ya daladala yaliyokuwa nakatiza kwenye barabara katika eneo lile, nao walivyoona vile sasa wakaingiwa na hofu na kuanza kushuka chini. Walikuwa na timu wa mbio, na huku wengine walikuwa wanatokea milangoni na wengine walikuwa wanatokea madirishani pia. Baadhi ya watu waliangukia chini wakati wakiwa wanatoka kwenye daladala za eneo lile, hususan akina mama pamoja na watoto. Wakati nikiwapita wale watu na kuendelea tu kutimua mbio kulitoroka eneo lile, bastora yangu nilikuwa tayari nimeichimbia mafichoni. Bado nilikuwa salama na kazi ndiyo kwanza ilikuwa imeanza. Kusema kwamba nilikuwa salama ni kitu ambacho nilikuwa sitaki kabisa kuamini kama kweli. Kwa sasa niliendelea kutimua mbio kujiweka mbali kabisa na eneo lile lililotokea milipuko miwili mikubwa muda mfupi uliopita. Wakati nikiwa naendelea tu kukimbia, mawazo mengi yalikuwa yanapita kichwani mwangu, na huku nilikuwa nashindwa kabisa kuamini kwamba nilikuwa nimebahatika kuponyoka kwenye tundu la kifo. Sasa nilikuwa na uhakika ni kwa namna gani roho yangu ilikuwa natafutwa na wale watu, na vile vile nilikuwa naamini kabisa kwamba kitendo cha mimi kuwatoroka wale watu usingekuwa ndio mwisho wa kutafutwa kwangu. Lazima wangeendelea kuniwinda tu. Dhana ile ikanifanya nianze kuhisi kwamba kuanzia wakati ule nilikuwa natakiwa kuwa makini sana katika nyendo zangu zote. Wakati nikiendelea tu kufikiria, mara fikira zangu zikahamia kwa mdunguaji ambaye mpaka muda ule alikuwa ni mtu hatari sana katika mkasa huu. Nilikumbuka vizuri kabisa siku ile yule mdunguaji alivyomdungua yule mtu nje ya Vampire Casino, na sasa tukio lile nikalihusisha na lile tukio lililotokea muda mfupi uliopita la namna risasi yake makini ilivyokata vibaya kichwa cha huyu kachero kwenye lile jengo la ghorofa ambapo kulikuwa kumetokea kizaza. Mdunguaji huyu alikuwa ni mtu hatari sana, lakini kwa muda mfupi uliopita alikuwa amenifaa sana, kwa sababu vinginevyo habari yangu ingekuwa imeishia pale pale chini ya lile jengo. Nilikuwa najiuliza maswali kwamba kwa nini huyu mdunguaji hatari alikuwa ameniokoa kwa kunipatia ishara kwamba nisilikaribie gari langu wakati nilipokuwa na yule mateka wangu pale chini ya jengo. Hilo ndilo lilikuwa ni swali pekee ambalo lilikuwa limezamisha fikra zangu kwenye msitu mzito wa mawazo, na huku nilikuwa naendelea kujiuliza maswali mengine mengi. Nilikuwa najiuliza tu kwamba ina maana mdunguaji yule hatari aliniona wakati nilipokuwa naingia katika lile jengo la ghorofa. Lakini pia huyu mdunguaji alijua vipi kwamba ningefika pale kwenye lile jengo? Na kitendo cha yeye kunipatia ishara huku akiwa kwenye kile chumba cha lift kwamba nisiingie kwenye ile jengo, inamaanisha kwamba mdunguaji huyo alikuwa ameona mchezo wote ambavyo ulikuwa na ina maana mdunguaji yule alikuwa ameona mchezo wote vile ambavyo ulikuwa unachezeka kwenye eneo lile, na mpaka yale mabomu mazito mawili kutegwa kwenye lile gari langu. Sasa huyu mdunguaji alikuwa ni nani? Na ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kati yake yeye pamoja na wale watu hatari? Kusema kweli kabisa, bado nilikuwa kwenye msitu mnene wa mawazo. Mapigo ya moyo wangu yalikuwa yameanza kupata ahueni taratibu. Nikaanza kupunguza hatua za miguu yangu, na huku nilikuwa nimefika mbali na eneo lile.
Nilikuwa nimeshazipita kona tatu za mitaa ya Dar es Salaam zilizokuwa na majengo marefu ya ghorofa katika eneo la Posta, na sasa nilikuwa nimeshaingia kwenye kona ya nne, na kusema kweli kabisa sikuona tena umuhimu wa kutimua mbio. Nilipunguza mwendo na hatimaye sasa nikaanza kutembea taratibu. Maongezi ya watu wengi niliokuwa napishana nao njiani pamoja na wale waliosimama kijiweni yalikuwa yanajikita zaidi katika lile tukio la mlipuko wa mabomu ambalo lilikuwa limetokea muda mfupi uliopita kule chini kwenye lile jengo la ghorofa ambako nilikuwa nimetokea. Kila mtu alikuwa anazungumza jambo lake, hata kama ilikuwa ni uongo, alikuwa anazungumza tu, na huku akiwa anajaribu kulipamba kwa namna yake mpaka wenzake wamuamini kwamba ilikuwa ni kweli. Niliwasikia baadhi ya watu walikuwa wanahusisha milipuko ile na tukio la kigaidi. Watu wale hawakuishia pale tu katika mazungumzo yao, bali walikwenda mbali zaidi wakiwa wanahusisha kundi la kigaidi la Al-Shabaab la nchini Somalia kwamba ndilo lililokuwa limehusika na mlipuko ule. Wengine walikuwa wanakwenda mbali zaidi wakilituhumu kundi la kigaidi la Boko Haram la Nigeria kwamba ndilo lilikuwa limehusika na milipuko ile. Mtu mmoja angalau yeye alikuwa anatofautiana na wenzake kwa kusema kwamba eti lile lilikuwa ni tukio la kijambazi na majambazi hao walikuwa wamepora mamilioni ya pesa kutoka kwenye benki moja maarufu ambayo iko jirani na eneo lile, na hivyo kujikuta walikuwa wanakabiliana na upinzani mkali kutoka kwa jeshi la polisi ambalo lilikuwa limestukia mapema wizi huo. Watu walikuwa wanazidi kuzungumza tu hili na lile. Nikachukua mchi mmoja wa sigara na kisha kutia mdomoni, na kisha nikajiwashia kwa kiberiti changu cha gesi ambacho kilikuwa mfukoni. Nilipoitoa sigara mdomoni taratibu nikaupuliza moshi pembeni, na huku nilikuwa na tabasamu mara baada ya kufahamu kwamba angalau wale watu walikuwa hawajui kabisa vizuri kile ambacho kilikuwa kimetokea pale. Niliendelea tu na safari yangu, na huku nilikuwa navuta sigara yangu taratibu na kufurahia uhuru ule tofauti na miji mingine ya bara la Afrika kama vile Nairobi, ambapo swala la uvutaji wa sigara hadharani lilikuwa limepigwa marufuku na hivyo kutengewa maeneo maalum ya wavutaji wa sigara ambalo hili linaitwa smoke zone. Njaa kali pia ilikuwa inaendelea kunitafuna kwenye tumbo langu. Kwa sasa wakati nikiwa naendelea kutembea, nilikuwa natembeza pia macho yangu huko na kule, nikiwa najaribu kutafuta kama kungekuwa na mgahawa wowote katika eneo lile ili kusudi niingie na kujipatia chochote, kwa sababu tangu nilipoamka asubuhi nilikuwa sijatia kitu chochote tumboni, na nikiwa najipatia chakula hicho ningetumia muda huo kujipanga namna ya kuendelea mbele na harakati zangu. Katika kufanya vile sasa, hatimaye nikaona mgahawa mmoja uliokuwa ng'ambo ya pili ya barabara ile ambayo nilikuwa natembea, ulikuwa pembeni ya duka la mikate. Nilikuwa mbioni kuvuka ile barabara ili kusudi nielekee kwenye ule mgahawa wa ng'ambo ya barabara. Ndipo sasa nilipokumbuka tena kutazama nyuma yangu. Kwa kufanya vile sasa, ghafla moyo wangu ukaingiwa na baridi kali hata tumbo likaanza kunisokota. Land Cruiser nyeusi kama ile ambayo ilikuwa inanifukuza wakati wa asubuhi, sasa ilikuwa ni kiasi cha umbali wa mita zisizopungua kama 50 nyuma yangu. Nilipolichunguza vizuri hili gari, niligundua wazi kabisa kwamba namba zake hazikuwa tofauti sana na zile namba za gari lile ambalo lilikuwa linanifukuza asubuhi. Hisia za kwamba nilikuwa nafuatiliwa tena zikaingia akilini mwangu, na hapo sasa tusi zito likaniponyoka mdomoni mwangu. Hivi hawa wapuuzi wana shida gani na mimi hawa? Mbona wananifuatafuata tu kila mahali? Nilikuwa najiuliza vile tu maswali, na huku nilikuwa nageuka na kutazama mbele. Sikuvuka tena ile barabara na kwenda kwenye ule mgahawa wa chakula. Badala yake akili yangu ikazama katika kutafakari jiografia ya eneo lile. Hatua chache kutoka pale ambapo nilikuwa mbele yangu kulikuwa na barabara nyingine ambayo ilikuwa imekatiza. Barabara ile upande wa kushoto ilikuwa imekatiza mbele ya msikiti mkubwa wa Mabaniani, na kisha ilipita mbele ya jengo dogo la posta na kuelekea mbele, ikikatisha katikati ya majengo marefu ya ghorofa za shirika la nyumba la taifa, ikielekea kule ambako nilikuwa nimetokea. Barabara ambayo ilikuwa imeingia upande wa kulia ilikatiza mbele ya kituo kikubwa cha kujazia mafuta cha BP. Mara baada ya kukivuka kituo kile cha mafuta, barabara hiyo ilikatiza mbele ya ofisi ndogo za shirika la ndege la Ethiopia Airlines, ikipita mbele ya jengo kubwa la supermarket ikielekea mbele. Mkabara na supermarket ile kulikuwa na barabara nyingine tena ambayo hii ilikuwa inakatiza katikati ya majengo marefu ya ghorofa za shirika la nyumba la taifa. Kwa kiasi kikubwa majengo yale yalikuwa yanakaliwa na raia wa Kitanzania wenye asili ya bara la Asia.
Ni katika majengo yale ndipo kulikuwepo na jengo moja kubwa la ghorofa. Hapo zamani lilikuwa linatumika kama makao makuu ya ofisi za shirika la usafirishaji, lakini mara baada ya shirika hilo kufilisika na kufa, sasa jengo hilo lilikuwa limekodiwa na wafanyabiashara mbalimbali wa jiji la Dar es Salaam, na hivyo kulipelekea jengo hilo muda wote kutawaliwa na pilikapilika za kibinadamu. Nyuma ya jengo hilo kulitazamana na kituo kikubwa cha daladala ambacho wakati wote kilikuwa kiishiwe na abiria wa kuelekea maeneo tofauti ya Dar es Salaam. Kuja kumbuka vizuri mandhari yale kukanipelekea nitengeneze tabasamu jepesi usoni mwangu pale ambapo nilipowaza kwamba endapo ningekuwa makini basi ningeweza kuwatia adabu wale watu waliokuwa nyuma yangu kwenye lile gari lenye kuruza V8. Kwa sasa bila kugeuka nyuma nikaanza kuzitupa hatua zangu za haraka haraka, na kwa kufanya vile ni kama vile wale watu kwenye lile gari nyuma yangu walikuwa wameshashtukia dhamira yangu. Kwa sasa lile gari nyuma yangu likaongeza mwendo na kunikaribia zaidi. Sikutaka kuendelea kusubiria, badala yake nikaanza kutimua mbio za kistaarabu, na nilipogeuka nyuma na kuliona lile gari lilikuwa linazidi kunikaribia zaidi, sikutaka kuendelea kuidanganya nafsi yangu kwamba hali ilikuwa ni shwari. Kwa sasa na mimi nikaanza kuchanganya miguu yangu kutimua mbio kisawasawa. Wale watu kuona vile sasa wakaanza kuongeza mwendo wa gari lao wakinifukuzia nyuma yangu. Nilipita ile barabara iliyokuwa inachepuka upande wa kulia, na huku lengo langu lilikuwa ni kutaka kuwapoteza maboya wale watu kwenye ile gari nyuma yangu. Wale watu kuona vile sasa nao wakaongeza mwendo kunifuata, na hilo lilikuwa ni kosa kubwa sana, kwa sababu haraka haraka niligeuza na kisha kurejea kule ambako nilikuwa nimetoka. Kitendo kile kiliwapelekea wale watu wababaike katika kufanya maamuzi. Tukio lile likanifurahisha sana, kwa sababu ingawa nilikuwa na uhakika kwamba wale watu walikuwa na silaha, lakini kwa namna nyingine nilikuwa najua kabisa kwamba wasingeweza kuzitumia silaha zao kama pendekezo lao la kwanza. Nilikuwa na uhakika kabisa kwamba wale watu walikuwa wametumwa kunikamata mimi ili kusudi wanipeleke mzima mzima wakanitapishe taarifa ambazo walikuwa wanazihitaji. Nilikatisha katikati ya kile kituo cha kujazia mafuta, na huku nilikuwa naendelea tu kutimua mbio, na nilipogeuka nyuma nikawaona wale watu nyuma yangu, na walikuwa nashuka kwenye lile gari na kuanza kunifukuza kule ambako nilikuwa naelekea, na huku walikuwa na bastola mikononi. Watu waliokuwa katika eneo lile huenda walishangazwa sana na tukio lile, kwa sababu makoti ya suti za wale watu makachero yalikuwa yanapepea huko na kule, na huko bastola zao walikuwa wamezikamata vizuri kabisa mikononi. Mwendo wangu haukuwa wa kubabaisha kabisa, hali iliyowapelekea wale watu wajitahidi kunikaribia bila mafanikio, na huku walikuwa wanahemeana ovyo kama kuku wa kisasa, na tai zao shingoni zilikuwa zinapepea huku na kule zikibishana na vitambi vyao vya bia. Nilikatiza mbele ya jengo ambalo lilikuwa na ofisi ndogo za shirika la ndege la Ethiopia Airlines, na kisha nilipofika kwenye lile jengo la supermarket, mmoja kati ya wale watu waliokuwa wananifukuza uvumilivu kamshinda. Kwa hivyo sasa alifyatua risasi moja kunilenga mimi, lakini shabaha yake ilikuwa ni mbovu, kwa sababu ile risasi ilipita mbali na mimi na kupasua kioo kimoja cha mbele cha ile supermarket. Hali ile ilipelekea wale watu waliokuwa kwenye ile supermarket wapige mayowe ya hofu, na huku kila mmoja alikuwa anatafuta kificho. Risasi nyingine zilifuata mara baada pale, lakini zote hazikufua dafu kabisa, kwa sababu nilikuwa mahiri kweli kweli katika kuzikwepa, na hatimaye nikachipukia kwenye barabara ambayo ilikuwa mbele ya lile supermarket. Mara baada ya kuingia kwenye barabara ile sasa niligeuka tena nyuma na kisha kuwatazama wale watu. Hapo sasa niligundua kwamba nilikuwa nimewaacha mbali kabisa. Hata hivyo hawakuonyesha kukata tamaa. Wale watu bado walikuwa wanaendelea kunifukuza tu, ingawa sasa nilikuwa na uhakika kwamba wasingeweza tena kunishambulia kwa risasi, kwa sababu nilikuwa nimeshaanza kulifikia eneo lililokuwa na mkusanyiko mkubwa wa watu. Nilikuwa nazidi kutimua mbio tu, na huku nilikuwa nayapita baadhi ya majengo ya ghorofa ya shirika la nyumba la taifa, nikiwa nakaribia lile jengo kubwa la ghorofa ambalo hili lilikuwa linatumika kama makao makuu ya chama cha usafirishaji kabla ya shirika hilo kufilisika na jengo hilo kutumiwa na wafanyabiashara. Wale watu walikuwa wanaendelea tu kunifukuza bila kukata tamaa. Mara baada ya mbio ndefu, hatimaye sasa nilikuwa nimefika kwenye lile jengo la ghorofa ambalo lilikuwa linatumiwa na wafanyabiashara. Nilipofika kwenye jengo hilo nikaingia sehemu ya chini, na huko nilikuwa nashuka ngazi kuelekea kwenye maegesho ya magari katika jengo lile. Kulikuwa na magari mengi ambayo yalikuwa yameegeshwa sehemu ile. Hata hivyo hakukuwa na watu wengi zaidi ya mlinzi mmoja tu katika eneo lile, ambaye huyu alikuwa kwenye kibanda chake akiwa anasikiliza redio.
Mbali na pale, eneo lote lile lilikuwa tulivu mno. Nilikuwa na uhakika kabisa kwamba wale makashero bado walikuwa wakinifuata nyuma yangu. Kwa hivyo mara tu nilipomaliza kushuka zile ngazi, nikaingia kwenye ile sehemu ya maegesho ya magari. Nilikuwa nimeamua kupita moja kwa moja katika eneo lile hadi kwenye mlango wa kutokea upande wa pili wa maegesho yale ya magari, ambapo mara baada ya kutoka nje ningejichanganya kwenye mkusanyiko wa watu na kutokomea zangu. Lakini ile tu nilipotafakari vizuri, nikajikuta nilikuwa naliweka kando wazo hilo. Sikuwa nataka kuendelea kumkimbia adui yangu nisiyemjua vizuri. Isitoshe pia nilikuwa nimeanza kuchoshwa na ile hali ya kufukuzwa kama mnyama wa porini kila wakati. Kwa sasa mara tu nilipomaliza kushuka zile ngazi, haraka haraka nilichepuka na kujibanza nyuma ya gari moja kati ya magari mengi ambayo yalikuwepo katika eneo lile. Nikiwa nyuma ya lile gari, haukupita muda mrefu, mara nikawaona wale watu ambao walikuwa wananifukuza walikuwa wanaanza kushuka kwenye zile ngazi kwa pupa na bastora zao mikononi. Nikiwa pale kwenye yale maficho, nilikuwa naendelea tu kuwatazama wale watu kwa makini. Wawili kati yao walikuwa wanaelekea kufanana kabisa kwa maumbo na umri. Wawili walikuwa ni warefu wa haja na walikuwa na miili iliyonemeka kwelikweli kwa shibe pamoja na mazoezi ya mwili yasiyokuwa na ratiba kamili. Mmoja aliyesalia alikuwa ni mfupi na imara, mwenye macho makubwa na uso wa hasira. Wale watu ni kama vile walikuwa wameshangazwa sana na kitendo cha kutoniona katika eneo lile. Mara sasa nikawaona wale watu walikuwa wanasimama na kuanza kushauriana katika maongezi ambayo sikuweza kuyasikia vizuri. Na barabara majadiliano yale, mara nikawaona wawili kati yao walikuwa wanarejea kule juu ambako walikuwa wametoka. Mmoja alikuwa ni yule mtu mfupi na mwingine alikuwa ni mmoja kati ya wale warefu wawili. Mara baada ya wale watu wawili kurejea kule juu sasa walipotoka, mara nikamwona huyu mwenzao aliyesalia hapa alikuwa anakamata vizuri bastora yake mkononi na kuanza kushuka zile ngazi. Mara yule mtu alipomaliza kushuka zile ngazi, alianza kuyatembeza macho yake taratibu katika eneo lile, na huku alikuwa anapiga hatua zake makini akiwa anasogea upande ule ambapo nilikuwa nimejibanza mimi. Nilimchunguza kwa makini kabisa huyo mtu, na kwa tathmini ya haraka haraka nikajua kabisa kwamba huyo mtu alikuwa makini sana na sio mtu wa kuhadaika kiurahisi. Kwa sasa nikaanza kujipanga vizuri namna ya kukabiliana naye pale ambapo ningehitajika kufanya vile. Lakini hakufanikiwa kabisa kunifikia pale ambapo nilikuwa nimejificha, kwa sababu mlinzi katika eneo lile alipomuona alianza kumuita kwa tahadhari. Yule mtu kuona vile sasa akawahi na kisha kuisunda bastora yake mafichoni haraka, na kisha aligeuka nyuma na kumtazama yule mlinzi. Vipi kaka, una shida gani? Mlinzi wa eneo lile, kijana wa makamo, alikuwa anauliza vile swali kwa tahadhari, na huku alikuwa anatoka kwenye kibanda chake na bunduki yake mkononi. Nilikuwa nataka kuelekea nje. Yule mtu hatari alikuwa anazungumza pale kwa utulivu, na huku alikuwa analazimisha tabasamu la kirafiki usoni mwake. Sasa mbona huulizi? Badala yake unazunguka tu kwenye magari ya watu hapa. Huku hakuna njia kabisa bwana. Yule mlinzi alikuwa anazungumza pale kwa namna ya kufoka hivi. Njia iko wapi sasa blaza? Rudi ukaulize huku walikotokea. Hili ni eneo la maegesho ya magari tu basi. Usamani sana bwana, mimi sikuwa najua. Yule mtu hatari alikuwa anajitetea vile, na huku alikuwa anageuka na kurejea kule ambako alikuwa ametoka. Yule mlinzi alisimama na kisha kumtazama huyu mtu, na huku alikuwa anamsindikiza kwa macho hadi pale yule mtu alipotokomea juu ya zile ngazi. Hapo sasa nikamwona huyu mlinzi alikuwa anaanza kuzunguka zunguka akiwa anakagua magari machache katika eneo lile kabla ya kurejea tena kule kibandani kwake ambako alikuwepo mwanzo. Niliendelea tu kujibanza pale nyuma ya lile gari, na huku nilikuwa napitisha utulivu kichwani mwangu hadi pale ambapo nilipokuwa na uhakika kwamba hali ya mambo ilikuwa ni shwari katika eneo lile. Ndipo sasa nikaanza kupiga hatua zangu kwa utulivu kuelekea kwenye eneo la kona ya maegesho ambapo kulikuwa na mlango wa dharura. Nilipofika nikafyatua komeo la ule mlango na kisha kuufungua, na kisha nikaingia na kutoka zangu upande wa pili wa lile jengo ambako kulikuwa na pilika pilika nyingi za watu ambazo zilikuwa zinaendelea. Tukielekea sasa upande wa pili tena, ingawa muda huu ulikuwa umekwenda sana, lakini MD Kazugala, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, swala lile halikuwa na maana yoyote kwake, kwa sababu asingeweza kurejea nyumbani kwake na kupumzika vizuri huku bado akiwa hajaona mafanikio yoyote ya kazi yake.
MD Kazugala wakati huu alikuwa amejiegemeza kwenye kiti chake cha ofisi yake kilichokuwa na foronya laini kabisa, na huku chupa tupu kubwa ya maji ya kunywa na bilauli vilikuwa vinamtazama mezani mbele yake. Chupa ya nne ya maji ilikuwa mbioni kuteketea katika mwili wake, kitu ambacho kilikuwa ni cha kawaida kabisa tangu alipoteuliwa na rais kushika wadhifa kama huu. Kwa muda wa masaa matatu yaliyopita, simu nyingi zilikuwa zimemiminika ofisini kwake kutoka kwa watu mbalimbali, wakiwemo viongozi wa serikali pamoja na vijana wake wa kazi pia. Watu hao walikuwa wanauliza juu ya mafanikio yaliyokuwa yamefikiwa katika kazi yake, na wengine walikuwa wanatoa ripoti kwake juu ya wapi walipokuwa wamefikia katika harakati za kumnasa yule mtu ambaye alikuwa amewatoroka maafisa wake chini ya jengo la ghorofa ambalo lipo katikati kabisa ya jiji la Dar es Salaam kule Posta. Hata hivyo, hadi kufikia muda huu bado alikuwa hajapokea hata simu moja ya kuashiria kwamba kulikuwa na mwelekeo wa matumaini, hali iliyompelekea mara kwa mara kuzima na kuwasha simu yake ya mezani kwa kuhofia kwamba simu hiyo ingempelekea ugonjwa mpya wa msukumo mkubwa wa damu katika mwili wake. Sule Kiganja alikuwa bado akiongoza vijana wake kufanya msako makini katika kona zote za Dar es Salaam katika kuhakikisha kwamba yule mtu aliyewatoroka kwenye lile jengo la ghorofa anapatikana haraka sana kabla hajaendeleza maafa zaidi. Hata hivyo, uchunguzi kutoka kwa kamati yake ya usalama iliyokuwa ikiongozwa na Sule Kiganja ulikuwa umemletea majibu yenye kushangaza kidogo na kuziumbisha vibaya fikra zake. Uchunguzi huo ulikuwa unaeleza kwamba yule mtu aliyewatoroka maafisa wake kwenye ile jengo la ghorofa lililopo katika eneo la Posta mchana ule alikuwa ni komando wa askari wa jeshi la wananchi wa Tanzania aliyekuwa ameacha kazi miezi michache iliyopita, na majina yake halisi alikuwa anafahamika kama Charles Siga. Kwa sasa kitendo cha kujua kwamba yule mtu aliyekuwa anamtafuta kumbe alikuwa ni askari komando kilikuwa kimezidi kuzamisha matumaini yake ya kumtia mikononi kiulaini. Lakini pia kulikuwa na taarifa nyingine ambazo zilikuwa zinazidi kumtia kwenye mashaka. Taarifa hizo zilikuwa zinatanabaisha kwamba shambulizi dhidi ya afisa wake mmoja wa usalama aliyeuawa kwa risasi akiwa kwenye lile jengo la ghorofa Posta, akifahamika kwa jina la Barimenya, lilikuwa limetokana na risasi kutokea kwa mtu mwingine na sio risasi kutoka kwa Bwana Charles Siga. Dhana hiyo sasa ilikuwa imeongeza hisia nyingine mbaya kwa MD Kazugala kwamba adui hakuwa ni mtu mmoja kama yeye na wanausalama wengine walivyokuwa nadhania hapo mwanzo. Na hali hiyo ilikuwa imeongeza hisia nyingine tofauti katika kushughulika na matukio ya mauaji yaliyokuwa yanaendelea hapa Dar es Salaam. Saa ya ukutani ofisini mwake ilikuwa inaonyesha kwamba sasa ilikuwa inaelekea kutimia saa 5 za usiku. Na kupitia madirisha na vioo vya ofisini kwake katika jengo la ghorofa hili, MD Kazugala aliweza kuyaona manyunyu ya mvua mepesi ambayo ilikuwa inaendelea kunyesha huko nje. Bado alikuwa kazini kusubiria ripoti kutoka kwa watendaji wake waliokuwa mitaani kumsaka Bwana Charles Siga na mtu mwingine aliyeshukiwa kufanya shambulizi la kifo dhidi ya afisa wake wa usalama. Tukirejea sasa katika upande huu mwingine, taksi ambayo nilikuwa nimekodi ilinishusha nyuma ya jengo la Barakuda Plaza mtaa wa 3 kabla ya sehemu ambapo lilikuwepo kanisa kubwa la The Rusty Daisy Gospel Ministry. Na kwa kuwa mvua ilikuwa imeshaanza kunyesha tena, ikanibidi nianze kutembea kando kando ya baraza za majengo marefu ya ghorofa katika eneo lile la Posta ili kusudi kujikinga na manyunyu ya mvua. Nilikuwa na uhakika mkubwa kabisa kwamba bado nilikuwa natafutwa na wale watu walionikimbiza mchana uliopita. Kwa sasa muda huu wa usiku nilikuwa makini zaidi na nyendo zangu zote za kutembea kwa kuchunguza magari na watu wote ambao nilikuwa napishana nao barabarani. Nilikuwa nimeshamaliza kikao cha siri cha masaa 3 na mzee James Risasi ambacho kilikuwa kimefanyika katika hoteli moja iliyopo katika eneo la Magomeni, nikimpatia ripoti ya harakati zangu hadi pale ambapo nilikuwa nimefikia. Mzee James Risasi alikuwa ameipokea ripoti yangu vizuri na kuridhishwa na hatua ambayo nilikuwa nimefikia katika harakati zangu. Lakini mbali na hivyo, mzee James Risasi alikuwa amenipatia mrejesho juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya mkutano wa maafisa wa usalama uliofanyika alfajiri ile, na huku alikuwa ananitahadharisha juu ya hatua zile ambazo zilikuwa zimechukuliwa. Mzee James Risasi aliendelea kunieleza kwamba tayari taarifa zangu zilikuwa zimeifikia ofisi kuu ya idara ya usalama wa taifa, na idara hiyo ilikuwa imejipanga vizuri kabisa pamoja na maafisa wake katika kuhakikisha kwamba nilikuwa nakamatwa mapema iwezekanavyo. Nilikuwa nimejipanga vizuri kabisa na kamwe sikutaka kutoa nafasi kwa adui zangu.
Nilimaliza kuipita barabara ile ya mtaa wa kwanza na kisha nikaingia kwenye barabara ya mtaa wa pili. Na nilipoingia barabara ya mtaa wa tatu nilikumbuka kuitazama saa yangu ya mkononi. Hapo sasa niligundua kwamba zilikuwa zimesalia dakika chache kufika saa 6 za usiku. Njiani nilikuwa napishana na jozi tofauti za wapenzi ambao hawa walikuwa wanatoka kwenye kumbi mbalimbali za starehe na walevi waliokuwa na yumba yumba hovyo barabarani. Nikalipita jengo la Benki ya Maendeleo ya Afrika, na nilipomaliza kuipita ofisi ya magazeti upande wa kushoto, nikaliona kanisa la The Last Days Gospel Ministry. Niliyatazama mandhari ya kanisa hilo na sehemu ya wazi ya kanisa hilo upande wa kushoto, nikaliona gari moja Toyota Starlet nyeupe. Kuliona gari hilo nje ya kanisa hilo kukanipatia matumaini makubwa kwamba mtu ambaye nilikuwa namhitaji alikuwa bado hajaondoka hapo kanisani. Niligeuka nyuma na kisha kuchunguza kama kulikuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa ananifuatilia, na nilipoona hali bado ilikuwa ni shwari, nikasubiria gari moja lililokuwa likija mbele yangu lipite, na kisha nikavuka barabara na kuelekea kwenye lile kanisa. Nilitembea kwa utulivu mkubwa, na wakati nikiwa nakaribia eneo lile, niligundua kwamba taa za ndani ya kanisa zilikuwa zinawaka. Hatimaye nikaufikia mlango wa kuingilia kwenye kanisa hilo na kisha kuusukumia kwa ndani, na huko nilikuwa navikagua vivuli vya miti ya mikungu ambavyo vilikuwa nje ya kanisa hilo. Mpelelezi wetu wa kujitegemea Bwana Charles Siga alikuwa amefika hapa kanisani. Bila shaka kuna mtu ambaye alikuwa amefuata. Je, huyo mtu alikuwa ni nani? Lakini pia hapa tunapata kujua kwamba kumbe mpelelezi huyu Bwana Charles Siga alikuwa amesaidiwa kwa namna fulani na mdunguaji Koplo Tagris Sega. Bila shaka hawa watu wote wawili walikuwa wameshagundua kwamba walikuwa wanapambana na adui mmoja. Lakini pia tunamuona Bwana James Risasi. Yeye ndio alikuwa amempatia kazi huyu bwana ya kumtafuta Gabi Masebo. Lakini pia Bwana James Risasi alikuwa ni mmoja kati ya wale maafisa wa usalama wa taifa, na kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea huku alikuwa anakijua. Ni kwa nini Bwana James Risasi alikuwa ni mwanausalama halafu alimpatia kazi ya kumtafuta Gabi Masebo huyu mpelelezi wa kujitegemea? Sehemu ijayo tutaanzia hapa kanisani, katika kanisa la The Last Days Gospel Ministry, ambapo mpelelezi wetu Bwana Steven Masika ama Charles Siga alikuwa amefika. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.